Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Bado sisi tunaendelea na Surati al-Baqara. Leo inshallah tutaongelea kisa au kisa cha kwanza kiliko kwenye Surati al-Baqara. Kisa cha nani imetajwa kwenye hii sura? Kisa cha Adam alayhi salam na alivyoumbwa na kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba Adam na akamuumba vipi, alafu akamwamrisha malaika wasujudu, akamsujudia ila Iblis kakataa kusujudu. Idhan vipi alimuumba Allah Taala Adam? Mwanzo kabisa Allah Mwenyezi Mungu amechukua udongo akamuumba Adam. Idhan kitu cha kwanza ameumba mwana Adam, ameumbwa na udongo. Kama qala Taala, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab, au kamuumba kwenye udongo. Baada ya dhalika Mwenyezi Mungu alifanya nini? Akachukua ule udongo akaweka maji kama vile anaukanda, yani ikaitwa tin, yani udongo ambao umeshikana ule. Baada qala Taala, wa badaa khalqa al-insana min tin. Na aya nyingine anasema Allah Taala, fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Yani marhala mara ya kwanza ni kamuumba kwenye udongo, kachukua udongo kaumba, alafu akachukua udongo alafu katia maji, ukawa kwanza ulikuwa turab, alafu ikaja ikawa tin, alafu baada yake akafanya nini Allah Taala? Ile tin ikawa hamaa masnun. ايش هو حمأ مسنون؟ كما قال الله تعالى في سورة kama vile kwa سورة الحجر قال الله تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. Ni gani hiyo hamain masnun? Ni udongo ambayo umebadilika rangi yake. Baada ya kukanda ule udongo ukabadilika rangi ukawa mweusi na ukawa na harufu. Baada yake Mwenyezi Mungu akawacha ule udongo ukakauka, ulivyokauka au ukawa mweusi, halafu akauacha ukaja baada ya kukauka ukarudi ukawa kama vile udongo ambayo unafanyika ufinyanzi, udongo ambaye unafanya mfinyanzi, yani unaweza ukatengeneza chungu, unaweza ukatengeneza nini. Ndio qala Taala, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Baada ya hapo, baada ya kumuumba Mwenyezi Mungu Adam, nafakha fihi ruh, akaweka roho kwenye mwili wa Adam na akamwamrisha malaika wamsujudie Adam. Faqala Allah Taala, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idhan hai aya au hai hizi kuumba kwa Adam kuna dalala kwamba ايش dalala yake? Dalala ya kwanza kwamba asili ya mwanadamu ni udongo. Asili ya mwanadamu ni Adam na Hawa, na Adam na Hawa wameumbwa kwenye udongo. Hata kama watabadilika, wengine wana udongo, wengine wana rangi hii na wengine wana rangi kama kasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala khalaqa Adam min qabda qabadaha min jami' al-ard fajaa banu Adam ala qadri al-ard fajaa minhum al-ahmar wal-abyad wal-aswad wa bayna dhalik وسهل والحزن والخبيث والطيب وسهل والحزن والخبيث والطيب. إن الله تعالى خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض. Yani Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa qabda, yani kitu cha unashika mkononi, kashika mkononi udongo wa dunia nzima. Wakaja wanadamu kutokana na ule udongo, alivyoshika udongo wa dunia wakatokea watu wengine wekundu, Wana rangi nyekundu, yani weupe mpaka wamefikia wamekuwa wekundu, wengine weupe, wengine weusi, alafu wengine utakuta wanakuwa wanaweza wakachanganyika rangi hii na hii, na wengine wepesi, yani unaweza ukaelewana naye, unaweza kuongea naye, ukimwomba kitu anaweza kukupa, lakini wengine wagumu hawatoi, yani yote yote kwa sababu ya tabia ya udongo ulio kwenye ardhi. Wengine wa huzuni, wengine watu wema, wengine watu wabaya, yote kutokana na ile ardhi. Mwenyezi Mungu ndo kajalia hivyo. Hadi dalala ya kwanza. Dalala ya pili anasema kwamba wanasayansi wamegundua kwamba kuumbwa kwa mwanadamu, wamempima mwanadamu zile chembe chembe za zilizoko kwenye mwili wa mwanadamu zote wamezikuta zinafanya nini? Zinafanana na chembe chembe ambazo ziko kwenye udongo. Hii dalili kwamba mwanadamu ameumbwa kwenye udongo. Maki kila kilichoko katika mwili wa mwanadamu wamekiukuta kwenye udongo walivyopima. Na dalala ya tatu, malaika alipoambiwa na Allah wasujudu, wote walisujudu, walifata amri ya Mwenyezi Mungu, illa nan Iblisa rafadha an yasjud, kakataa. Kwa sababu gani kakataa Iblis? Kwa sababu ya uhasidi, anamuonea uhasidi Adam, kwa sababu ya ukufuru wake, kwa sababu ya ujeuri wake, kwa sababu ya takabur, anajiona yeye bora. Kama qal khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Kasema Ibilisi, yani yeye anaona moto bora kuliko udongo. Udongo sio bora, moto ni bora kwa akili ya Ibilisi. Na hadithi anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, lamma sawwara Allah Adam fi aljanna tarakahu ma shaa an yatrukuhu faja'ala Iblisa yatifu bihi yanzur ma huwa ma yanzur ma huwa falamma ra'ahu ajwaf arafa annahu khalqun khulqan la yatamalik, arafa annahu khalqun khuluqan la yatamalik. Au alhadith لما صور الله آدم في الجنة تركه ما شاء أن يتركه فجعل إبليس يطوف به ينظر ما هو فلما رآه أجوف عرف أنه خلق خلقا لا يتمالك، خلق خلقا لا يتمالك. هذا الحديث، أي حديث ni صحيح مسلم. Maana nini hadithi? Anasema alivyomuumba Allah Taala Adam, alimuumba peponi afa akamwacha, yani kamuumba kama nilivyosema kwa udongo na salsal na hamai masnun, akamwacha muda ambaye Mwenyezi Mungu anajua muda gani kamwacha, masiku ngapi, miaka, masiku, Allahu aalam. Wakawa Ibilisi anafanya nini? Anatizama kitu gani hiki, anamtizama, anamwangalia, afu akawa anamuona kama yuko ndani tupu, yani kuko wazi ndani kuko wazi, yani akajua huyu kiumbe huyu hatakuwa na amri moja, yani huyu kiumbe atakuwa mara yuko hivi mara yuko hivi. Tayeb, aslan Iblis alivyomuona nani Allah amemuumba ule Adam, ikamjia hofu, hata malaika wote waliogopa, na yeye Iblis akawa anamtizama sana, anamwangalia, na huyu mtu atakuwa ana sha'nu adhim, kwa nini Allah amemuumba? Na anasema Allah Taala alivyomuumba Adam, alimuumba kwa urefu 60 dhiraa. 60 dhiraa. Nitakwambia ni maana yake nini 60 dhiraa. Nikawa nasema Ibilisi anazunguka anamtizama, akasema huyu hatakuwa na hali moja. Na wanasema alivyomuona atajua, anasema kwamba hataweza kujishika nafsi yake kwa mathalan kwa hasira, kwa haraka, atakuwa ana shahwa, ana mara yuko hivi mara yuko hivi. Yani leo utamwona mtu mzuri, kesho utamwona leo anasali, kesho anaacha. Ibilisi alivyomuona vile, alivyomuona kuumbwa kwa Adam wakati bado hajawekwa roho. Na wanasema fi hadith kwamba Hii hadithi alivyomwambia Mwenyezi Mungu kwamba ya Adam ya Iblis asjud, akakataa. Ikaonekana kwamba ubaya na uadui wa Iblis umeanza kwa Adam na watoto wake toka siku alozaliwa, toka siku aloumbwa, siku aloumbwa Adam mpaka yawm alqiyama, uadui na Iblisi hautoisha, utaendelea. Na anasema Ibn Kathir fi tarikhi, Iblis alikuwa anafanya nini? Anaingia kwenye mdomo kabla hajaumbwa roho ya Adam alayhi salam, hajawekwa roho na Mwenyezi Mungu. Alikuwa anafanyaje Iblis? Anaingia mdomoni, anatokea huko nyuma, huko chini. Anaingia kwa huko, anatoka kwa huko. Akawa anaingia ndani, anamtizama yani. Lidhalika imemjia hofu na imemjia uhasad. Alivyoambiwa sujudu alikataa. Kwa nini idhan Iblisi alikataa kusujudu? Alikuwa anajiona Iblisi kwamba yeye ni bora na Adam ambaye ameumbwa na udongo sio bora. Pili, Iblisi hakusikiliza amri ya Mwenyezi Mungu alivyomwambia usjudu li Adam. Idhan ni dhambi ya kwanza iliyofanyika peponi ilikuwa dhambi ya uhasidi. Hii dhambi ya kwanza, mhasidi kamhasidi Iblis, kamhasidi Adam, kamuonea wivu, kamuonea gere, kakataa kabisa kusikiliza amri ya Mwenyezi Mungu. Hizo ni dhambi ya kwanza ambayo ameasi Mwenyezi Mungu peponi ni huwa uhasidi. Na katika duniani walivyoshuka, baada ya kushuka Adam akazaa watoto Adam, ndugu ya mtoto wa Adam wawili wakauana, mmoja akamuua ndugu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhasidi. Idhani hasidi ni jambo baya sana sana sana. Dhambi ya kwanza ambayo imetendeka mbinguni na dhambi ya kwanza ambayo imetendekwa duniani. Tayeb. Alivyomuumba Mwenyezi Mungu Adam, alimuumba mrefu mrefu sana, dhiraa 60. Dhiraa 60 nimetizama translate yake ni karibu mita 45. Yani Adam alayhi salam alikuwa na urefu wa mita 45. Yani tukizama nyumba zetu hizi, mimi natizama ukuta naona mita 4, mita 5. Yani nyumba yote inaweza kuwa mita ngapi sijui, yani mimi sijui vile. Lakini sisi ikiwa nyumba mita 4, mwanadamu ana mita ngapi? Labda ana mita 1, na mita 1.5, mita 2, sijui kama anafika hata 2. Lakini Adam ana mita 45. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani kila ulivyokuwa ukija umri, yani miaka inayofuatia anazidi kupungua. Yani Adam alivyokuwa miaka urefu wake kilomita mita 45, lakini wanabii wanaofuatia wanazidi kufanyaje? Wanazidi kupungua. Wanapungua, wanapungua mpaka sisi tumefika hii mita tuliona. Yani walianza kupungua toka zamani, wanapungua 45, mara inakuja 40, mara 20, mara mpaka imefika tulivyofika sisi tumepungua, alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fakana man yadkhul aljanna ala surati Adam falam yazil alkhalqu yanqus hatta al'an. Idhan insha Allah Mungu atujalie watu wa peponi, na tukiingia peponi hatutoingia kwa hii kiumbe umbo tulionao sasa, la. Mwenyezi Mungu atatubadilisha wote, tutaingia kwa umbo wa Adam ili huwa 60 dhiraa, mita 45. طيب, kwa nini Mwenyezi Mungu amemuumba Adam? Kachukua mchanga, akachukua udongo, kakanda, katengeneza, kamfanya hivyo, kamwacha, kaweka roho, kamwacha watu malaika wakula, watu malaika wasujudu, watu wakasujudu, ila Ibilisi akakataa. Hakusujudu. Kwa nini kamuumba? Anasema Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sababu awe khalifa fil ardh. Kamuumba peponi, lakini atakaa kwa muda afu atashuka duniani. Atakuwa khalifa. Yani ايش khalifa? Ndio maana yake nini khalifa? Yani yeye islah al-ard, i'mar al-ard. Atatengeneza ardhi, yani ile dunia, atajenga, atakuwa yeye ndio anayehukumu wanadamu duniani kutokana na ile nidhamu aliyoweka Mwenyezi Mungu. Yani sio mnyama anahukumu duniani, la, wanadamu wanahukumu. Anaweza kaenda akakata miti akajenga nyumba, anaweza Akatengeneza mathalan mahali ya maji, akawa kiongozi, akafanya hivi, anaita watu kwenye dini, anafanya da'wa, anakuwa baba mwema. Yote yote ni kazi ya nani? Ya kazi ya Adam. Mwenyezi Mungu lidhalika kamuumba. Na sio basi Adam peke yake, pamoja na watoto wake ndio wao sisi wanadamu. Kama qala ta'ala, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Na kaman dhakara kida wadih sarih kwa nini kamuumba Adam. Kasema fi sura wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Idhan khalifa, na wakati huo unamwafanya nini? Unamwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada yani unakuwa dhalili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anavyokuambia Mwenyezi Mungu unaridhika, anavyokuambia dini inavyotaka unakwenda unafanya. Ndio maana kwa sababu hiyo kakuumba. Hajatuumba Mwenyezi Mungu tuje tucheze tu. Alafu hakutuumbia samaa na ardhi na kila kitu kwa sababu ya kuja tuabudu mwingine. Alhamdulillah, sisi tunamwabudu Allah, tunadhalilisha nafsi zetu tunavyo wakati wa kusujudu. Si unaona tunasujudu vipi? Kichwa, uso wetu ambapo uso ni kitu ambacho mwanadamu anakarimika nacho, lakini sisi tunakiweka chini ya ardhi, tunasujudu kwa sababu ni tuko dhalilini. Dhalili limin, kwa nani? Li rabbil alamin, kwa sababu ndio ametuumba, kwa sababu tumwabudu. Hakutuumba kila mchezo. Afu tufuate amri zake. Anataka nini? Hataki nini? Kitu gani kinakufaa? Kitu gani hakikufai? Halafu hii kuumba, Mwenyezi Mungu ametuumba, yani wote tunamjua kwamba yeye katuumba. Yani sio mimi ukimuuliza mtu yote ambaye hayamwabudu Mwenyezi Mungu, muulize nani kakuumba, atakwambia Allah kaniumba. Idhan hii mambo ya kuumba watu wote kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe katujalia kwamba tujue ni kwamba yeye ametuumba. Tayeb. Kwa nini tayeb baada ya kuumba? Nimesema kwa sababu ya khilafati al-ardh, na kwa sababu tumwabudu peke yake bila kumshiriki. Kwa nini akamwamrisha malaika wasujudu li Adam? Kwa nini malaika wamsujudie Adam? Nimeshasema kwamba ile sio sujudi ya ibada la sujudu Adam, malaika li Adam, la, wamesujudu sujuda takrim. Takrim yani sharaf, heshima, yani wamemheshimu, wamemkirim. Mwenyezi Mungu katoa amri, ndio maana aka malaika wote wakasujudu, au kumheshimu ni sharaf na takrim limin li Adam. Kama qala ta'ala, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idhan hii takrim ya mwanzo ya Adam na watoto wake alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kwamba wasujudu, inaonyesha kwamba hii dalili kwamba huyu mwanadamu anayo fadhili na anayo sehemu duniani, anayo makana, anayo manzila. Lidhalika kaamrisha Mwenyezi Mungu malaika wamsujudie Adam. Na anasema khalaqana fi ahsani taqwim, yani Mwenyezi Mungu katukirimu sisi wanadamu, katuumba ahsani umbo, kama qala laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Alhamdulillah, katujalia tuna macho, tuna pua, tuna mdomo, tuna nywele, tuna uso, tuna miguu, tunakwenda tunarudi. Alhamdulillah, katuumba kiumbo ambacho hakuna mtu anaweza kutuumba. Hakuna mtu anaweza kuumba kama alivyotuumba Mwenyezi. Na mwanadamu katika viumbe wote ahsan kiumbe ni huyu mwanadamu. Yani alhamdulillah hakutujalia tuna hizi kichwani inaitwa nini, guruni, sijui Kiswahili inaitwa nini, nimesahau jina lake. Yani mathalan kama zile zilizoko kwenye kichwa cha ng'ombe, penge, nimesahau jina lake. Zile hajatupa, inaitwa Kiarabu qarni, hakutupa ile guruni Mwenyezi Mungu alhamdulillah katuumba ahsana taqwim. Yani hata mtu anakuja anakwenda anafanya operation, anabadili pua, anabadili mdomo, na yani hukuridhika na alivyokuumba Mwenyezi Mungu. Yeye amekuumba kasema ahsani taqwim, unakwenda unabadili. Maalesh, kama una shida, unafanya umeumia, upata accident, unaweza ukafanya, lakini mtu huna chochote unabadilisha. Mungu atusamehe.
Tayib. Na katika kitu ambacho amemkirimu mwanadamu Adam na watoto wake, Mwenyezi Mungu amejalia ana akili, anafahamu, anaongea. Hii yote ni karamu ya Mwenyezi Mungu. Yani hakuna kiumbe ambaye ana mathalan wanyama hawana akili, wanyama hawaongei, lakini sisi tunaongea. Kama una ugonjwa utasema, kama una shida utasema, kwa sababu Mwenyezi Mungu katupa alhamdulillah mdomo katupa, tunaongea, tunasemea katika nafsi. Kama una ugonjwa au una hasira una nini, unasema katika nafsi yako. Yani yote ni karama ya Mwenyezi Mungu. Katupa maarifa, najua ili shimo nikitumbukia nitaumia. Kwa kuwa unayo ile idrak, utajua la, siwezi kufanya hivi kitu kibaya hichi. Ndio maana yaumul qiyama watu wataingia peponi na watu wataingia motoni. Wewe ukishaona kwamba kumbe moto wa duniani unaumiza namna vipi nitaweza kuvumilia moto wa akhera? Kwa hiyo wewe unayo akili, unayo idrak, unajua la, lazima mimi nifuate amri ya Mwenyezi Mungu kusudi aninusuru na hii adhabu yake yaumul qiyama. Kama qala ta'ala, walaqad karramna bani adam wahmalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Katufadhilisha sisi kwa kathiri ya viumbe vyake. Ameumba Mwenyezi Mungu viumbe vya ajabu. Ana viumbe Mwenyezi Mungu ameumba vitu vya ajabu ajabu. Wewe tizama tu baharini. Baharini usidhanishe kuna samaki tu. Kuna mambo ya ajabu chini ya bahari. Kwenye nchi kavu kuna mambo ya ajabu, kuna wanyama wa ajabu hujawahi kuwaona. Yote Mwenyezi Mungu, lakini nani ambaye ana fadhil? Mwanadamu, mtoto wa Adam. Tayeb. Kama nilivyosema, tumeumbwa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na alivyotushusha ardhini katujalia hii ardhi. Si nimeshasema kwamba ardhi ni ya duara, lakini ndio hivyo tunalima, tunapanda, tunakwenda, tunarudi, yote taskhir Allah Taala. Umeona mnyama farasi mathalan, farasi huwezi kumshika hivi hivi kwa urahisi, lakini kwa nini sisi tunampanda farasi? Kwa nini tunampanda ngamia? Kwa nini tunapanda punda? Yote Mwenyezi Mungu kasakhirishia wewe mwanadamu, kakupa hivyo yote, kakupa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anateremsha mvua? Kakupa na kuteremshia wewe. Kwa nini katuwekea bahari? Kwa sababu yako wewe mwanadamu. Utapanda, utasafiri, utakwenda utafuta riziki, utakuta chini ya maji ya bahari kuna samaki, utapanda meli, utasafiri, utakwenda huku, utakwenda kufanya biashara, utakwenda kusafiri. Yani subhanallah, Mwenyezi Mungu kila unachoona duniani kakupa wewe, kakuachia hewa, kakutengenezea hewa, hata hutoi hela, hewa bure unatumia tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, neema yake katupa. Idhan yote kwa sababu yani, kwa sababu katukirimu sisi wanadamu. Alhamdulillah, ametukirimu karama ambayo hazina mfano, tunamshukuru na neema kabisa na karama adhima aliyotujalia, ametujalia Waislamu. Hii ni katika neema adhima kutujalia Waislamu. Hasa nishafika mwisho wa kisa Adam. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.